Criminals are in the forefront of defending a DCI, then that DCI has lost credibility to continue being in office. If your main defenders are suspects of drug trafficking and people who have committed high treason, and they are the ones who speak on behalf of the person who should arrest them, then we have a problem as a country. We cannot fight corruption in a manner ya kuundermine maendeleo, ya kuumiza mwananchi wa kawaida. Ndio mmesikia mimi nikisema hii mambo ya kupigana na ufisadi lazima tuchunguze vizuri, na ni vizuri viongozi ambao wanaongea ukweli. Kuna wale wanasema sisi ambao tunaongea ukweli pengine tunapinga mambo ya kupigana na ufisadi. Alafu wale wanafiki wenye wanauza dawa ya kulevya pamoja na wale walijitangaza kuwa ni rais wa kambo wanatupatia lecture ati wao ni defenders number one ya DCI. We cannot be a government that only discusses about kufunga watu. We should be discussing how to facilitate government isaidie watu yake. All the time, ministry inatishwa msinunue fertilizer. Hiyo fertilizer ni corrupt. Ile kununua mahindi ni corrupt. So sasa tutakuwa na discuss corruption kutoka January mpaka December. Siku gani tutaongea mambo ya food security na Big Four? Tuliambiwa serikali ati wameandikiwa na wale wenye wanasema ati kuna corruption kwa mambo ya mahindi. Sasa wakaenda kutisha maofisa wa serikali, wakaambiwa mkinunua mahindi mtafungwa. Sasa hiyo mahindi haijanunuliwa. Cereal wanaambiwa mkitoa mahindi itoke mtafungwa. Hiyo mahindi inalala kwa cereal hapa juu, kwa sababu every public officer is fearing to do their job even in a situation of emergency, because kila wakati wanaishi kwa vitisho ya kwamba utafungwa, utafungwa leo.